Na mtazamaji, hatimaye kesi ya mswada wa fedha dhidi ya serikali ya William Ruto imeweza kutupiliwa mbali. Huenda Wakenya sasa hivi wakakabiliana na msukosuko mwingine mkubwa baada ya Mahakama Kuu ya Rufaa kutoa uamuzi wake kuhusu iwapo itatenga agizo la kusimamisha utekelezaji wa sheria ya fedha ya Finance Bill ya 2023. Katika uamuzi wa Ijumaa sasa hivi, Mahakama ya Rufaa imeondoa amri zote za kihafidhina zinazozuia kitendo cha Rais William Ruto kumpa kiongozi wa nchi mwanga wa kutekeleza bajeti yake ya mwaka wa 2024. Nikirejelea taarifa ya hivi punde ambayo imeweza kuchapishwa mitandaoni na runinga ya NTV, nikinukuu inasema hivi: breaking news, Court of Appeal lifts conservatory orders bearing Finance Act of 2023. Hata hivyo mtazamaji, sasa hivi Jaji Mohamed Warsame, Kathurima M'Inoti na Hello Omondi wameweza kufikia uamuzi huo baada ya waziri wa hazina Njuguna Ndung'u kusema kusimamishwa kwa sheria hiyo kunaathiri shughuli za serikali. Ndung'u alikuwa ameiomba mahakama akisema kutakuwa na mgogoro wa kibajeti iwapo agizo hilo kumradhi halitaweza kuondolewa. Kinara wa upinzani Raila Odinga alikuwa ameendelea kuongeza kampeni dhidi ya serikali ya sheria tata ya ushuru, akihoji kuwa inaathiri pakubwa idadi ya watu walio hatarini na umaskini nchini. Kinyume chake, naibu rais William Ruto anatetea sheria hiyo akidai kuwa ni mkakati madhubuti wa kuliepusha taifa na mzigo wake wa madeni ulioambukizwa kwa miaka mingi ya kukopa pesa nyingi. Sheria ya kodi inayozungumziwa ambayo imekuwa mjadala mkali ilikuwa ikikabiliwa na wakati mgumu kabla ya uamuzi huo. Kusimamishwa kwake kumezua maandamano makubwa kote nchini yakionyesha mgawanyiko wa kina wa juu ya athari zinazoweza kutekelezwa na sheria hiyo kwa uchumi wa Kenya na raia wake. Sheria ya ushuru inaeleza mikakati ya serikali ya kuongeza mapato ambayo ni muhimu kwa kufadhili huduma za umma na miradi ya miundombinu. Je, mtazamaji, sasa hivi una maoni gani baada ya mahakama kuweza kutupilia mbali kesi dhidi ya mswada wa fedha wa mwaka wa 2023 wake William Ruto? Zidi kulike video hii na kusubscribe kwa taarifa nyingi zaidi kwa utendeti.